Wiki iliyopita tulijifunza somo linasema kutengwa kwa ajili ya Bwana. Bwana asifiwe. Na tulizungumza mambo mengi, tukaona kwamba haiwezekani tukamtumikia Mungu na Mungu akajifunua kwenye maisha yetu kwa viwango vikubwa kama hatujatengwa. Hatua ya kwanza ambayo inadhihirisha kwamba tumetengwa ni sisi kuokolewa kutoka dhambini. Bwana asifiwe. Mungu ametuokoa kutoka dhambini, ametutenga na dunia, ametutenga na dhambi, ametutenga na shetani. Lakini jambo la pili tunalotengwa nalo, tunapotaka kumtumikia Mungu, kuna vitu lazima tuviache. Tunaamua sisi, Bwana asifiwe sana, tunaamua sisi kuacha vitu kama tunataka Mungu ajifunue kwenye maisha yetu. Wakristo wengi wamekuwa wakitafuta kujua kipi dhambi na kipi sio dhambi, na sipo hapa kukupa majibu ya kipi dhambi na kipi sio dhambi, ila kama unataka Mungu ajifunue kwenye maisha, kuna vitu unataka uviache tu, hata kama watu wengine wanavifanya waliopo kanisani. Bwana asifiwe. Hata kama hamna sehemu Biblia imesema ni dhambi, ila kuna vitu kwa viache. Haleluya. Na ukifanikiwa hapo utaanza kumuona Mungu anajifunua kwako mpaka utashangaa. Na tumeanza mwaka huu kwa namna hii kwa sababu mwaka huu mission tulionao ni kubwa kuliko ambavyo miaka mingine. Mwaka huu tunataka tuwalete watu kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Hauwezi kuwatafuta waliopotea wakati na wewe umepotea. Lazima upatikane wewe kwanza, alafu ndo watafuta waliopotea. Haleluya. Kwa lazima wewe uwe tayari kwa ajili ya kazi hiyo. Haleluya. Wangapi hapo tayari kwa ajili ya kazi? Hata kama hujui utafanyeje, walio tayari tu. Swala la kufanya utafanyeje, hilo swala Mungu anajua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa asubuhi ya leo nataka niendelee kidogo, tuone jinsi ya kuishi maisha ya kutengwa. Tulisema tu tunatengwa, lakini sasa tunawezaje kuishi maisha ya kutengwa? Sawa eh? Yesu kuna mahali alisema, alikuwa anaombea wanafunzi akasema, simuombi Baba awatoe ulimwenguni, ila awalinde mwapo ulimwenguni. Maana unaweza ukawepo hapa hapa duniani na ukaishi maisha tofauti na wanadamu wengine. Bwana asifiwe. Na sio ushamba. Na kimsingi ili Mungu afanye kazi pamoja na wewe, atembee pamoja na wewe, lazima uamue kuishi maisha tofauti na watu wengine. Bwana asifiwe sana. Na hiyo itamfanya Mungu ajifunue kwako kiwango ambacho anaweza kukutumia kwa mambo makubwa. Kwa hiyo asubuhi ya leo utaona jinsi ya kuishi maisha ya kutengwa kwa ajili ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Tutaona mambo mawili ya msingi ambayo kama utaamua kuyaishi hayo mambo na kuhakikishia katika jina la Yesu, Mungu atajifunua kwako. Bila kujali umeokoka lini, una umri gani kwenye wokovu, unafanyaga nini hapa kanisani, unakujaga tu na kuondoka, ila ukiamua kuyachukua hayo mambo ukayaweka kuwa sehemu ya maisha yako, utamuona Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa kutengwa tulisema ni kutofautishwa. Bwana asifiwe sana. Kuachanishwa na mambo uliyoyazoea, mambo unayoyapenda. Na kwa lugha nyepesi tulianza kitabu cha Mwanzo, tukaona namna ambavyo Mungu alimtenga Ibrahim. Bwana asifiwe. Alipotaka kuanzisha taifa, Mungu akasema siwezi kuanzisha taifa lisilonijua, lazima nitafute mtu ambaye nitamuingizia nachotaka kiwe ndani yake. Kwa jambo la kwanza akamwambia Ibrahimu hivi, toka wewe katika nchi ya jamaa zako na ndugu zako na baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Haleluya. Kwa Ibrahimu akaondoka. Na tulisema kwamba Ibrahimu alifanya kosa, aliondoka na nani? Na Lutu. Lutu ambaye kimsingi kwa mujibu wa maagizo ya Mungu itakiwa awe miongoni mwa watu ambao wameachwa kule nyumbani kwao. Bwana atusaidie sana. Na alipoondoka na Lutu, ulipita muda mrefu Mungu alikuwa kimya, hajasema naye chochote tena. Ukisoma sura 13 maandiko yanasema siku ambayo Lutu alijitenga na Ibrahim, Bwana akamtokea tena Ibrahim akasema naye. Bwana asifiwe sana. Kwa tukasema kwamba inawezekana ni kweli Mungu amekutoa kule ulikotoka dhambini, ila kuna mambo bado umeyang'ang'ania, bado unayapa thamani kwenye maisha yako, yanamfanya Mungu asijifunue. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna namna ya kuishi maisha ya kutengwa. Kuna namna ya kuishi maisha ya kutengwa. Hausema nimejitenga, kuna vitu unatakiwa uvifanye ili uonekane umejitenga. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Yesu. Ndicho ambacho tutakiwa tujifunze mchana wa leo. Haleluya. Katika kutengwa, jambo kubwa na la msingi ambalo Mungu analisisitiza ni kuwa mtakatifu. Sema kuwa mtakatifu. Sema kuwa mtakatifu. Na huo ndio wito wa kwanza ambao watu wote ambao Mungu aliwaita, aliwaagiza wawe watakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Mungu akikutenga na akitaka kukutumia, quality ya kwanza anayoiangalia ndani yako au ubora wa kwanza unaoangalia ndani yako ni viwango vya utakatifu. Bwana asifiwe sana. Na utakatifu haujitahidi, ukijitahidi utashindwa. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ambapo ulikuwa unajitahidi zamani, unajitahidi sana, usiende kwenye uasherati, wiki ijayo unazini tena. Unalia sana, wiki unajitahidi sana usilewe, unaikuta umelewa. Kwa hiyo utakatifu hatujitahidi. Ngoja nikwambie, utakatifu ni matokeo ya aina ya maisha, maisha ya dedication, maisha ya kujitoa kwa Mungu. Alafu yeye anaweka utakatifu ndani yako. Kwa sababu utakatifu sio matokeo ya matendo unayoyafanya. Utakatifu ukiwemo ndani mwako ndio unatoa aina ya matendo. Umenielewa mtumishi wa Mungu? Utakatifu sio matokeo ya aina ya mtindo wa maisha tu, ila utakatifu ni mbegu inayowekwa ndani yako inayozalisha aina ya mtindo wa maisha. Wangapi ni watakatifu hapa? Haleluya. Sasa Yesu akirudi leo tunafanyeje? Bwana atusaidie sana. Niliwahi kumwambia mtu mmoja, ukiwa umeokoka lazima uwe na uhakika kwamba Yesu akirudi wakati wote unaenda mbinguni. Umenielewa? Kama huna uhakika, tafuta msaada haraka kwa mchungaji. Nategemea kuona watu wengi ofisini kwa mchungaji wiki hii. Haleluya. Kwa sababu walionyosha mkono ni wachache. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Kwa utakatifu ni mbegu anayoiachilia Mungu ndani yako, inazaa aina ya mtindo wa maisha. Kwa hiyo haujitahidi, unapokea kipawa kutoka kwa Mungu. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Sasa nimesema jambo la kwanza ambalo Mungu analitegemea kwenye maisha ya kutengwa ni kuwa mtakatifu. Na duniani kuna watu wengi sana wanaamini kwamba huwezi kuwa mtakatifu. Wangapi walikuwa wanaamini hivyo kabla hawajaokoka? Najua sasa hivi huamini hivyo. Waliokuwa wanaamini hivyo kabla hawajaokoka, nyosha mkono. Huwezi kuwa mtakatifu, si ndio? Okay. Wangapi wanaamini hivyo mpaka sasa hivi? Nyosha tu wala usipate shida. Sasa hivi wanaamini kwa kweli huwezi kuwa mtakatifu. Yaani vizuri. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Sasa maandiko yanasema kitabu cha Zaburi, nafikiri sura ya 10 na ngapi? 16. Inasema watakatifu walioko duniani ndiyo walio bora, na hao ndiyo ninaopendezwa nao. Kwa mujibu wa neno la Mungu, kuna uwezekano wa kuwa mtakatifu ukiwa duniani. Ukishindwa umeshindwa wewe, ila upo uwezekano. Na maandiko yanasema walio duniani sio waliokufa. Nisikilize, kwenye kitabu cha nafikiri cha Ezekieli nasema kwamba yeye ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa wafu. Yes, Zaburi 16:3, watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Mimi hapa ni mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Sina mashaka na Yesu wangu aliyoko ndani yangu. Sisemi hivi ili uone kama najisifia, kwa sababu najua Mungu kuna jambo ameliweka ndani yangu. Haleluya. Na ukiwa mtakatifu haimaanishi kwamba huwezi kufanya makosa, ila kwa sababu ya mbegu iliyoko ndani mwako unakuwa una uwezo wa kujua ulikosea wapi na uwezo wa kurekebisha. Nafikiri umeanza kuelewa kwamba utakatifu inawezekana. Haleluya. Kuna unajua wasiookoka hawajui hata kama wamefanya dhambi. Kwanza wana confidence, wanajiona ndo wamepatia. Umenielewa? Ila wewe siku ukikoroga tu una vitu vinagoma kabisa. Hiyo ni alama kwamba uko hai. Bwana asifiwe sana. Kwa jambo la kwanza katika maisha ya kutengwa ni kuwa mtakatifu. Sasa hiyo ni quality. Hakuna namna unaweza ukajipa.
Sawa? Ila nimekupa utazame kwamba ndicho ambacho Mungu huwa anakitegemea kukiona kwako. Sasa hicho anachokitegemea, kuna aina ya mambo ukiyafanya yatakifanya hicho kitokee ndani yako. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo asifiwe. Ukisoma kitabu cha Walawi sura ya 11 mstari wa 44, anasema hivi: kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu, basi iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. So demand ya sisi kuwa watakatifu au hitaji ya sisi kuwa watakatifu ni kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Tunayetaka atembee pamoja na sisi ni mtakatifu. Hili sio ombi la kanisa la PHM, sawa? Sio ombi la kanisa fulani, sio ombi la dhehebu fulani, ni hitaji la Mungu. Ili awe Mungu wetu atembee pamoja na sisi, tuwe nini? Watakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa kama unataka Mungu ajifunue kwenye maisha yako, atembee na wewe, unapaswa kuwa mtakatifu. Ukisoma mstari wa 45, huo mstari wa 45 anaendelea anasema hivi: kwa kuwa mimi ni mtakatifu, wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi. Kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu, basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo Mungu anapotaka kuishi maisha kutengwa, anategemea alione ndani mwako. Anza kujiangalia sasa. Na usije kusema sasa mimi sio mtakatifu kwa nitoke. No. Kuna mbegu inaweza kuwekwa ndani mwako ikazalisha utakatifu. Haleluya. Sasa jinsi ya kuishi maisha kutengwa, jambo la kwanza unatakiwa kuwa mtii kwa Mungu. Sema mtii kwa Mungu au kumtii Mungu. Sasa hapa nataka tujifunze kidogo, uone utofauti wa utii na vitu vingine ambavyo vinafanana na utii. Bwana tusaidie. Jambo la kwanza la kuelewa ni kwamba utii ni matokeo ya imani yako kwa Mungu. Bwana tusaidie. Ni matokeo ya imani yako kwa Mungu. Huwezi kumtii Mungu usiyemwamini. Bwana tusaidie. Kwa maana nyingine, huwezi kukubaliana na Mungu usiyemwamini. Kwa hiyo unaposema na mtii Mungu, jambo la kwanza lazima umwamini Mungu, kile alichokisema kwamba ni cha kweli na unapaswa kukifuata. Haleluya. Unapaswa kukifuata. Wakristo wengi wana imani zisizo na utii au zisizo na utendaji. Hawafanyi yale ambayo Mungu amesema au amewaagiza wafanye. Ngoja nikwambie, Ibrahimu alipotoka kwa wazazi wake, kwa ndugu zake, kilichomfanya atoke pale ni imani yake kwa Mungu. Sawa eh? Kama umwamini Mungu huwezi kumtii Mungu. Ndio maana kuna vitu viko hapo ukiambiwa unasema hii sio Mungu. Kwa nini? Haujamwamini Mungu kwa kiwango hicho. Kwa hiyo huwezi kutii maelekezo yake kwa kiwango hicho. Bwana atusaidie sana. Kwa Ibrahimu alipoondoka kwao, jambo la kwanza lilomfanya aache wazazi wake, aache mazingira aliyoyazoea. Nilikwambia wiki iliyopita, inawezekana alikuwa na biashara, alikuwa na kazi, alikuwa na miradi yake. Kilichomfanya aondoke ni mazingira aliyoyazoea, anayoyajua, yanayompa matokeo, ni kwa sababu alimwamini Mungu. Akaamua kuacha kila kitu, akaamua kumtii Mungu. Haleluya. Unajua wewe unaweza ukafikiri ilikuwa kazi nyepesi kuambia ndugu zako, baba mimi naondoka, unaenda wapi? Eti Mungu atakaponionyesha. Unajua hata hilo jibu kwanza alijitoshelezi eh? Bora ukisema naenda Canada, naenda Njombe, tunaweza tukajua. Hata siku tunakutafuta tukutafutie wapi? Sasa unawaambia wazazi, wanakuuliza unaenda wapi, unasema Mungu atakako nionyesha. Unajua ni changamoto sana. Kilichomfanya aendelee kuamua kuondoka ni kwa sababu alimwamini Mungu.
Haleluya. Alimwamini. Kwa alienda mahali ambapo hana shamba tena, hana chochote tena, hana marafiki tena, hana wazazi tena, kwa hiyo hana cha kutumainia. Ngoja nikwambie, nilikwambia wiki iliyopita, sababu mojawapo kwa nini unatakiwa utengwe ni kwa sababu Mungu anataka abaki yeye peke yake kwenye maisha yako. Ibrahimu alikuwa na kiburi cha kufanya chochote kwa sababu alijua na baba na mama na mjomba na shangazi wako around hapa. Kwa hata nikipigana huko naweza kukimbilia hapa. Lakini alipoenda huko alikoenda hakukuwa na mtu wa kumtegemea, hakukuwa na mtu wa kumwambia chochote. Alibaki kuwa yeye na nani? Na Mungu. Mungu anataka ufike hapo. Ndio maana anataka ujitenge. Bwana asifiwe sana. Akibaki kuwa yeye peke yake kwenye maisha yako ndivyo ambavyo anajitokeza. Na ndio maana tulisoma kwamba Mungu alimwambia Ibrahimu aondoke, alimuahidi baadhi ya mambo. Alisema hivi, katika kukubariki nitafanya nini? Nitakubariki. Na yeyote atakayekulaani atafanya nini? Kwa maana nyingine Mungu aliamua kumwambia Ibrahimu hivi, mimi nitachukua nafasi ya ndugu zako hao wote waliokuwa wanawategemea, nitakuwa pamoja na wewe. Adui zako watakuwa adui zangu. Ndio maana yake. Kwa Ibrahimu aliamini hayo Mungu anayoyasema ni ya kweli. Ndio maana kitabu cha Warumi sura ya 4 kuanzia mstari wa 20 nasema hivi, Ibrahimu alifanya mambo yote kwa sababu aliamini kwamba Mungu anaweza kufanya yale aliyoahidi. Ndio maana hata siku alipomwambia akamtoa Isaka wala kupata shida. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Wakati Ibrahimu anaambiwa na Mungu hivyo, sifikiri kama mke wake alikuwepo. Ndio maana hata issue ya Isaka hakuhusishwa. Kwa sababu hii inahusisha wewe kujitenga na Mungu. Haleluya. Haleluya. Sijui nini kingetokea kama kweli angemtoa sadaka alafu arudi nyumbani, Sara anamuuliza mtoto yuko wapi? Sijui angesema nini. Hebu tufikirie kwa takuwa. Angesemaje? Haleluya. Haleluya. So kuna aina ya kwanza au jambo la kwanza unalopaswa kulifanya ili uishi maisha ya kujitenga au kutengwa ni kuwa mtii kwa Mungu. Tuna Wakristo wengi ambao hawamtii Mungu ila wanasema wanamtii Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa Ibrahimu alimtii Mungu kwa kuondoka kwao, lakini jambo la pili alimtii Mungu kwa kukubali kumtoa Isaka awe sadaka ya kuteketezwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mambo kwenye maisha yako ya wokovu mwaka huu unapaswa kuwa wewe na Mungu tu na si mtu mwingine, ili muone Mungu. Kuna mambo hayahusishi familia, hata kama wote mnasali hapa kanisani, yanahusisha wewe na nani? Na Mungu. Kuna mambo yanakuhitaji wewe ufanye maamuzi ili muone Mungu. Bwana atusaidie. Ndio maana Ibrahimu aliamua kumtii Mungu. Sasa utii umefungwa kwenye maamuzi. Yaani ni hivi, kumtii Mungu huwa tunaamua tumtii au tusimtii. Bwana asifiwe. Okay. Kitabu cha Mwanzo sura nafikiri ya kwanza, wakati Mungu anamuumba Adamu na sura ya pili, alimwekea Adamu katika bustani ya Edeni miti mingi yenye matunda mengi, na katikati ya bustani aliweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Tuko pamoja mpaka hapo? Na humo kwenye bustani kulikuwa na mti wa uzima. Akamwambia hivi, Adamu, matunda ya miti yote unaweza kula, ila huu mti usifanye nini? Usile, kwa sababu siku utakayokula utafanya nini? Mungu akaendelea safari zake, Adamu akabaki mle, maisha yakaendelea. Adamu alichagua kula tunda. Sawa? Alichagua kula nini? Kwa maana nyingine, uwezo wa kula au kutokula ulikuwa mikononi mwake. Umenielewa? Wewe utakuwa uchague kumtii Mungu. Na kwa maneno mengine, the more unaendelea kumfuata Yesu, utagundua kwamba utii huwa unabadilika kutoka kuwa uchaguzi inakuwa jambo ambalo unapaswa ufanye. Umeelewa nikisema unapaswa? Kwa maana nyingine, wewe mwenyewe kwanza ujadili wala umuulizi mtu. Unajua kwamba hili natakiwa nilifanye. Bila kujua dhambi sio dhambi, dhambi sio dhambi, sawa sio sawa. Yaani wewe mwenyewe unasema tu hii natakiwa kufanya nini? Kufanya. Na hii sio sawa, hii ni nini? Ni sawa.
So kwenye bustani ya Edeni, kitu ambacho Mungu alikuwa anakiangalia, alikuwa ameweka utii, na utii ndio unafanya ibada iwe ibada. Sawa? Niliwahi kuuliza siku moja swali mama yangu, kwani mama, kwa nini Mungu asimuue shetani afu tukaendelea kumwabudu Mungu kwa raha mstarehe? Au kwa nini duniani watu wote wasiokoke Mungu akawaambia lazima muokoke, yani si anawaokokesha tu. Sasa ili iwe ibada, nisikilize, ili iwe ibada na ikupe matokeo ya ibada, lazima iwe imefungwa kwenye wewe unaamua. Unapoamua ndio inapima upendo wako kwa Mungu. Kimsingi hatumwabudu Mungu kwa kuimba, hatumwabudu Mungu kwa kusema, hatumwabudu Mungu kwa kufanya, tunamwabudu Mungu kwa kumtii kutoka ndani ya mioyo. Tumeamua. Si unanielewa mtumishi wa Mungu? Tumeamua kumwabudu Mungu kutoka ndani, ndio inakupa matokeo. Ndio maana kwenye kitabu cha Isaya anasema hivi, watu hawa wananiabudu kwa vinywa vyao, mioyo yao iko mbali. So Mungu anapotazama, hatazami maneno ayaongea, anatazama moyo wako, ndio anakupa matokeo. So ibada ili iwe ibada, lazima ibebwe na moyo uliojaa utii kwa Mungu. Bwana atusaidie sana. So miongoni mwa mambo ambayo mwaka huu unatakiwa uamue na uzamirie ni kuamua kumtii Mungu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Fikiria Mungu alikuwa amekulazimisha wewe kumwabudu. Kuna raha yoyote? Ah, okay sawa. Tuashumu hata wewe mwenyewe tu umeenda sehemu umemlazimisha mtu kwamba wewe unanipenda. Akasema basi mimi nampenda kwa sababu amesema tu. Utakuwa na uwezo wa kujisifia kwa watu ananipenda, utakuwa na uwezo wa kujisifia. Kwa sababu hata mwenyewe anakuambia mimi sio kama nampenda kwa sababu amelazimisha. Lakini akikupenda mwenyewe, sawa eh? Akiamua mwenyewe, unajisikiaje? Ndivyo Mungu anavyotaka, ndivyo Mungu anavyojisikia tunapomtii kwa kupenda. Bwana asifiwe sana. Na jinsi anavyojisikia ndivyo anavyojifunua kwetu kwa kiwango kikubwa. Na ndio maana Mungu alipomwambia Abrahamu aondoke kwao, alitegemea amtii, si ndio? Na akampa matokeo. Ukifanya hivyo, mimi Mungu nitakuwa Mungu wako na nitahakikisha nashughulikia kila eneo la maisha yako. Ndio maana Ibrahimu alivyoenda Misri, mfalme wa Misri alitaka kumchukua mke wake. Abrahamu akasema mke wake Abrahamu alikuwa ni mzuri sana. Kwa hiyo akajadili tunafanyeje? Nikienda kule Misri wewe watakuchukua tu, mimi najua. Tunafanyeje? Wakasema basi tufanya wewe nani? Nifanye dada yangu nani? Namna fulani. Basi kweli alifika kweli, ikatokea kweli Farao akachukua. Alipoondoka naye usiku, Mungu alimtokea Farao. Abrahamu mchana akamwambia Farao, umenifanyia nini Abrahamu? Hujaniambia kama mke wako. Umeona jinsi ambavyo Mungu alikuwa anapambania maisha ya Ibrahimu eh? Kwa kila mahali Ibrahimu alipoenda Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa nini? Kwa sababu alimtii Mungu. Ukitaka kumwona Mungu ajifunua kwa maisha yako, amua kumtii Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo sio rahisi watu wa Mungu kumtii Mungu, lakini kwa sababu ya ugumu wake ulivyo mkubwa, ndivyo matokeo yake yatakavyokuwa makubwa. Haleluya. Kwa aina, jambo la kwanza la kufanya ili uishi maisha ya kutii, amini maisha ya kutengwa, ni kuamua kumtii Mungu. Ndio maana maandiko yanasema Mungu amekuwekea mbele yako baraka na laana, unachagua. Ukiona watu wanateseka kule, wamechagua. Haleluya. Unapokuja kanisani huo umekuja kwa sababu umechagua, sio kwa sababu mwanadamu amekupigia simu. Huo umechagua. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Hapo ndipo utakapoona matokeo ya kuwepo hapo. Bwana asifiwe sana. Ukiambiwa wahi saa 2, uje kwa sababu umechagua kuwahi, kwa sababu umeamua kumtii Mungu, sio kwa sababu ni tangazo. Au umetishiwa labda na unawapenda watu wa Mtwivila hutaki kuwaacha. Mpaka sasa ni mengi unaweza kuondoka lakini unajisikia vibaya. Isiwe hivyo. Bwana atusaidie sana. Unajua, ngoja nikwambieni, hata duniani huko wasiookoka kwenye mambo ambayo wameamua huwa wanaonaga matokeo. Wanaosoma wote wanaweza wakanielewa. Ukiamua kusoma huwa unafaulu. Ndio maana sisi huwa tunaamini hivi, anayefeli asomi. Sababu nyingine zinaweza zikawepo, alikuwa anaumwa nini, lakini mwisho wa siku hakusoma. Hiyo ndio ina conclude. Sasa hakusoma kwa nini? Hakuamua.
Tulikuwa darasani, sawa eh? Mwalimu alifundisha muda mmoja, yeye mwalimu wakati anafundisha alikuwa anajikuna kuna, anacheka na wenzie, hakuamua. Unapokuwa darasani unaamua kusikiliza na kuelewa. Unajua kuna wakati mtu anaamua kutokuelewa eh? Unaamua kuelewa kwamba ndio hivi na unaishi hivi. Bwana atusaidie sana. Ngoja nikwambie, dunia imejaa maamuzi. Na Mungu anataka watu walioamua. Na miongoni mwa mambo ambayo kama mtu wa Mungu unayetamani uishi maisha kutengwa, lazima uamue kumtii Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unajua dunia haiwa entertain watu au maisha hayawajali watu wanaotengeneza visingizio. Unajua visingizio vitakutoa kwenye traki, vitakufanya usiwemo, ila havikupi matokeo. Umeelewa? Kwa mfano, upo shuleni ukaambiwa amka ukasome, ukasema mimi naumwa, kinasikia hapa kama kuna kichomi, unaandikiwa na nesi au nini matron si nani, kalale. Si unaenda kulala eh? Si unaenda kulala? Sawa. Ila kwenye mtihani hakutakuwa na mtihani waliolala sana na waliokuwa wanaamka. Mtihani ni mmoja tu, tena wa waliosoma. Si umeelewa mtumishi wa Mungu eh? Kwa sasa wewe lazima uangalie kwamba nikilala hapa naenda siendi. Ukigundua hautaenda, amka. Usientertain ugonjwa. Haleluya. Ndio maana kuna mahali niwafundisha watu hivi, miongoni mwa njia itakayokusaidia kuponya asas ni kufunga. Sema sasa nitakufa, wala ufi. Watu hawafagi hivyo kirahisi. Unafikiri kufa ni rahisi kama hivyo? Kufa sio rahisi hivyo. Angekuwepo hapa angetuambia Victoria, si ndio? Alifunga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, shughuli ikaisha. Kimya kama hajawahi kuwa na asas. Kwa ni wewe umeamua kujihurumia na kujitengenezea mazingira fulani ya excuse, sawa. Asa zitaendelea kuwepo. Si umeibembeleza, umeipalilia, inaendelea. Tena inakomaa, si unaipalilia. Kwa unaamua, maisha lazima uamue kwamba hii sitaki, nataka hii, nafanya hivi. No. Basi. Kwa miongoni mwa mambo ambayo lazima uamue mwaka huu ni kumtii Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunapotii maana yake ni kwamba tuna njia mbili. Tumeamua kufuata njia hii, tumeacha hii. Kama hakuna option, hakuna maana ya kutii. Umenielewa eh? Umeelewa mtu wa Mungu eh? Ashumu Mungu angemwambia Ibrahimu hivi, kwenye hii bustani kuna matunda yote kuleni. Amini Adamu, yes. Kuna hapo nini sasa? Yani ingekuwaje sasa? Yaani kwamba kuleni matunda yote. Alafu ila akamwekea ili ibada iendelee. Akamwekea vitu vingapi? Ndivyo ambavyo gharama utakayokutana nayo utakaamua kumtii Mungu. Kila wakati yatatokea mambo mawili, moja la Mungu na lingine la kwako, au la dunia au la shetani, litatokea mbele yako, utachagua. Kila wakati utakapoamua kwenda mbele, zitatokea njia mbili. Asifiwe Yesu. Zitatokea njia ngapi? Kama leo asubuhi ilipotokea njia kwamba nilale au niende, nilale anyway, ngoja ifike saa 3 nitaamka, basi ngoja niende tu, wasije wakanipigia simu basi. Tena tu watu wa Mungu, kama visingizio, kila mtu anacho kisingizio cha kutokuwepo hapa leo. Tunakubaliana mpaka hapo? Kipo. Ni genuine kabisa ambacho unaweza kumueleza mtu akakuelewa. Ila tumeamua kuja hapa, umeamua kuja hapa. Haleluya. Haleluya. Kwa kumtii Mungu unaamua kwamba Mungu amesema hivi, nitafanya hivi. Ndivyo alivyosema. Basi. Kanisa la mwanzo, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, walikutana na kadhia walipohubiri Injili wakina Petro ile siku ya Pentekoste, wakafungwa, wakapelekwa huko, wakafanya nini, baadaye ikaonekana kama wana, yani wakakosa sababu, wakawaachia nendeni, ila wakawaambia hivi, msihubiri tena kwa jina la nani? La Yesu. Baada ya siku kadhaa wakakuta kwa mtaa pia wanapiga Injili, wakawakamata tena. Walipowakamata wakaambia, nyinyi tuliwaambia hivi. Petro akasema, jamani, sisi kwa kweli tuwe tu wa kweli. Akasema hivi, imetupasa kumtii Mungu na si wanadamu. Kwa hiyo kwa kweli mnavyofanya, mnavyoweza fanyeni tu, ila sisi tumeamua kumtii nani? Unajua kwa nini waliamua? Kwa sababu yale wanayozungumza waliyaona kwa macho yao, ni mashahidi. Hawakuwa wanaongea story tu kama unavyosoma leo Martin Luther alifanya hivi, yaani unaweza kufika basi story zilitungwa. Wao walikuwepo Yesu wakati anafufuka.
Walimuona. Wanawezaje kunyamaza wakati Yesu amefufuka yuko hai? Walishindwa. Wakasema kwa kweli, kwa kweli, twende mbele turudi nyuma, kushoto na kulia. Nasema hivi, imetupasa kumtii. Wakaishia hapo. Bwana asifiwe sana. Na pale pale wakaanza kuhubiri. Hapo hapo kwa wamekamatwa. Wakasema hiyo kauli, wakaanza kuelezea Yesu aliyoyafanya. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Kama mtu wa Mungu, mwaka huu ili uone matokeo, lazima uamue kumtii Mungu. Kama hujaamua kumtii Mungu, hautaona matokeo ambayo Mungu anataka ajifunue kwenye maisha yako. Najua hapa kila mtu anatamani kumuona Mungu mwaka huu, na umejiambia kabisa mwaka huu nitamuona Bwana. Bwana nitokee, Bwana nitokee. Condition ya kwanza ili Bwana kutokee, lazima umtii atakachokuambia. Hatukwambii ujisikie vibaya uone wokovu ni mgumu. Sio mgumu, ni wewe umeshindwa kuelewa na kutafsiri tunachosema au Mungu anachosema. Ngoja nikwambie, Mungu haikukataza jambo, hataki kukunyanyasa, sawa eh? Wala hakutesi. Ila kwa lugha nyingine anajua kwanza unahitaji, sawa eh? Na unataka hicho unachokitaka, ila analo jambo jema kuliko hilo unalolitaka, ndio maana amekukataza. Bwana atusaidie sana. Analo jambo litakalo kutosheleza, ndio maana amekukataza. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Analo jambo ambalo litakufaa kwa mujibu na kwa kadri ya uhitaji wako, ndio maana amekukataza. Kwa wengi wanamwona Mungu katili, Mungu atunyima fursa, Mungu ametukataza, sisi vijana tutaishije sasa bila uasherati? Kwa hiyo jamani, na mimi na mwili tena nimesoma biolojia kabisa. Wewe Mungu amekukataza. Aliyekuumba anajua kwamba huwezi kuishi hivyo na ukatosheleza. Kama unabisha kawaulize waasherati kule nje. Ndio maana waasherati hawafanyagi uasherati na mtu mmoja, wanao wengi kufanya nao kwa sababu nini? Hawatoshelezagi, hawaridhiki. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Havitoshelezi unavyovitaka. Kwa ili upate utoshelevu, amua kumtii Mungu. Mungu anao jambo jema kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utii ni kufanya, sio kukubali tu. Ukisoma Isaya 1 anasema hivi, mkikubali na kutii. Watu wengi huwa wanakubali ila hawatii, au huwa hawafanyi. Kwa utii ni zaidi ya kukubali. Utii ni zaidi ya kufanya nini? Zaidi ya kufanya nini? Utii ni kufanya. Ili ufanye lazima ukubali kwanza. Sawa? Alafu ndo unafanya. Kwa jambo la kuelewa hapa, usije ukasema mimi mbona na nimekubali. Umefanya. Bwana asifiwe. Iandike hiyo Matendo 5:27 mpaka 29, wakati kina Petro waliposema imetupasa kumtii Mungu. Waliposema imetupasa, maana ni kwamba hawakuwa na option. Hawakuwa na njia mbili. Hawakuwa na namna nyingine ya kufanya. Yaani ni hivi, walishindwa kutengeneza mazingira ya kukwepa jukumu lao. Wakasema imetupasa. Imetupasa maana ni kwamba tumeamriwa kufanya hivi. Hatuna namna nyingine ya kufanya zaidi ya kumtii Mungu. Ndio maana wakasema imetupasa kumtii Mungu na si wanadamu. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15. Twende pale. Samueli wa kwanza sura ya 15. Bwana asifiwe. Wangapi tuko pamoja mpaka sasa? Tuko pamoja watu wa Mungu eh? Sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Naomba nisome haraka haraka, unanifuatisha. Maandiko yanasema, wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikize sauti ya maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki aliyowatenda Israeli, jinsi alivyowapinga njiani hapo mlipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapiga Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiachilie, bali waueni wanaume na wanawake, Waueni, mwanaume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu akawahesabu huko Telaimu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikiria mji wa Amaleki, akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na mwanakondoo na chochote kilichochema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Haleluya! Umeipata hiyo story mpaka hapo? Mungu akamwambia Sauli, wewe ndiyo mfalme ambaye nimekuchagua kwa ajili ya Israeli. Sasa kuna jambo moja nataka nilifanye. Kuna Waamaleki, wakati watu wangu wanatoka Misri wanakuja huku Kanaani, hawa walikuwa kikwazo njiani, waliwatesa watu wangu. Nataka uende ukalipize kisasi. Bwana asifiwe sana. Ila ukifika kule hakikisha unaua kila kitu, watu wote, kuanzia mtu mzima mpaka mtu anayenyonya, ua. Ng'ombe, kondoo, ngamia, kila kitu, kuku, vyote ua, teketeza kila kitu. Sauli akaondoka na jeshi lake. Wakafika kule wakakuta jamii ya watu wengine waitwa Wakeni, akawaambia nyinyi ondokeni, mlitufanyia mema, jitengeni na watu, nataka niwaangamize. Wakaondoka, wakaangamiza, wakamchukua mfalme wa Amaleki, wakamwacha hai, sawa? Alafu na watu vitu vizuri vizuri, mang'ombe manene manene yale yenye manundu makubwa yamenenepa, wakabeba, wakapembeni kondoo wazuri wazuri, ngamia, wakachukua wazuri wazuri, wale konda konda wakaua, wakachukua wazuri wazuri. Maandiko yanasema mstari wa 9 hivi: lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono, sema vinono. Waliacha vinono, wanavijua vinono wakaviacha, na wanakondoo na chochote kilicho chema. Kingine kilicho chema kama ilikuwa na fedha, dhahabu, nini, wakabeba. Anasema wala hawakubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya. Umeona? Kwa wakachukua ng'ombe aliyekuwa anachechemea hivi wakaua. Mtu aliyekuwa na jicho moja wakaua. Si mbuzi vilivyokonda wakaua. Vinene vinene vinono wakaacha. Tuko pamoja mpaka hapo kwenye story? Tuko pamoja mpaka hapo? Okay. Twende mstari wa 10. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya niliyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli yuko nyumbani, Sauli yuko vitani. Baada ya Sauli kufanya alichokifanya, Mungu akamtokea Samueli usiku akamwambia, najuta. Can you imagine Mungu anajuta? Mungu anajuta. Akamwambia najuta kumfanya au kumtawaza Sauli awe mfalme. Kwa nini? Kwa sababu hajafanya hicho muamuru, amerudi nyuma. Bwana atusaidie. Ukija umuuliza Sauli, anajibu zuri sana ambalo hata wewe ungelikubali. Anajibu zuri sana, kwa nini aliacha? Yaani ingekuwa ni wewe ungesema huyu ni mtu wa Mungu, haleluya, mpigeni makofi. Ungesema hivyo. Leo mbona ungesema huyu mtumishi wa Mungu? Huyu Sauli, huyu ana roho wa Mungu. Yuko rohoni kabisa, hana shida. Lakini Mungu hakusema hivyo. Nisikilize. Mungu anachosema ndicho anachotaka. Umenielewa? Tuna Wakristo ambao wana compromise leo. Yaani wanataka kufanya nyekundu iwe kama pinki fulani hivi au zambarau. Si unaelewa? Kwa hiyo sisi ambao hatujui rangi wanataka tuchanganye kwa sababu pinki na zambarau na nyekundu ni kama namna fulani. Sasa Mungu hachanganyikiwi, anajua hii nyekundu, njano, pinki. Akisema ni nyekundu ni nyekundu. Bwana asifiwe sana. Bila kujali Mungu anachotaka ufanye, bila kujali Nani amekubali, nani amekataa, nani amekupongeza, nani ameshangilia, nani amekuponda. Anataka ufanye. Unajua Mungu anamwambia Sauli, anamwambia Samueli, najuta, najuta mimi. Yaani ni kama Mungu anasema nimekosea. Yaani kwenye nchi nzima Israeli nimekosea. Yaani kwa maana nyingine kama Mungu anasema hivi, sikuangalia vizuri. Sikuangalia vizuri, anafaa kuwa mfalme, sikuangalia vizuri. Ndivyo ambavyo Mungu anawatazama watu ambao wamekataa kumtii yeye. Mungu anapokuambia jambo unapokataa kufanya au unapofanya unavyojua wewe, Mungu anaumia, anasikitika. Kwa nini? Kwa sababu anategemea kuona unafanya. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Okay. Sasa tuendelee pale kidogo. Mstari wa 10. Kwanza unaanza kuona matokeo ya dhambi aliyofanya Sauli ilivyoanza kumtesa Samueli, eh? Unajua kuna mambo unashindwa kumtii Mungu wewe yanatesa watu. Ngoja nikwambie, yanatesa watu. Kuna mambo umeshindwa kumtii Mungu, yanatesa mchungaji, anawaza kwa ajili yako. Unaweza usijue anawaza, sawa eh? Yanatesa wazazi wako, wanawaza kwa ajili yako. Yanatesa wazee wa kanisa, yanatesa watoto wako, yanatesa mume wako, yanatesa mke wako, yanatesa ndugu zako, kwa sababu ulishindwa kumtii Mungu wakati fulani. Mtu wa Mungu Samueli alikuwa amepumzika, amemtafakari Bwana, anasema nilale sasa. Mungu anamtokea. Samueli anaanza kilio. Maandiko yanasema hivi, akamlilia Bwana usiku kucha. Kwa ajili ya wewe ulioko kule vitani, uliamua kufanya unaojua wewe. Unaona dhambi ya kutokutii inavyotesa watu, eh? Watu leo huwa tunayatazama mambo kirahisi tu. Waswahili hawakuwa wameokoka sana. Walisema hivi, mchuma janga hula na hawakuwa wamejaa Roho Mtakatifu. Ila hii kitu iko halisi tu. Bwana atusaidie sana. Unaposhindwa kumtii Mungu, unafungua mlango wa shetani kuingia hapo, na akiingia hapo ataleta mambo mabaya kwako ambayo kila anayekuzunguka lazima yamwathiri. Mtu wa Mungu Samueli analia usiku kucha kwa ajili ya Sauli. Analia. Hakuna kitu kilichobadilika. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie sana. Mwaka huu nimekwambia amua kumtii. Usipomtii Mungu mwaka huu, utaona Mungu akijifunua kwako. Haleluya. Mstari wa 12, Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akamwambia akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama akajisimamishia ukumbusho, akageuka akapita akateremkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana. Unaona Sauli alipomwona Samueli anakuja, akamwambia ubarikiwe na Bwana kwa amini nabii wa Bwana. Akamwambia hivi, ubarikiwe na Bwana. Jamaa alikuwa rohoni sana huyu. Haleluya, shalom shalom, Yesu asifiwe sana. Ndio alichosema hapa kwa lugha nyingine. Akamwambia Sauli, akamwambia ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana. Nimetimiza amri ya haya. Mstari wa 14. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaosikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Yaani aliendelea kusisitiza kwamba nimemaliza wote, ila hao niliowachukua sio kwamba nataka nikauze mnadani. Nataka nimtolee Bwana dhabihu. Wewe unamwonaje Sauli? Unamwonaje Sauli? Mtumishi wa Mungu sio mtumishi wa Mungu? Anampenda Yesu, ampendi Yesu? Kabisa. Ukimwona, yaani ukimsikiliza hapo, hana shida. Sawa eh? Ngoja uone jinsi ambavyo Mungu anavyofuatilia mambo yake. Okay. Akasema hivi. Ndipo okay, mstari wa 16 eh?
Ndipo Sauli akamwambia Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakuambia neno aliloniambia. Okay, sasa umeshaniambia unataka kufanya, na mimi nitakwambia ambacho Mungu ameniambia. Sasa akasema hivi, Bwana akasema, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale wa Amaleki wenye dhambi, ukapigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana. Muona chuma hicho? Hakielewi. Yani haelewi. Akasema hakika mimi nimeitii sauti ya nani? Kuna aina hiyo ya Wakristo. Nataka nikwambie wapo Wakristo wa aina hiyo. Wao wanakwambia mbona hamna shida? Jamani, kuna shida gani sasa hapa? Jamani, kuna shida gani? Aya, dhambi iko wapi hapo? Watu hivyo wapo au wapo? Tuendelee. Mstari wa ngapi? Wa 20. Okay, mstari wa 20. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa, ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Kuna aina ya Wakristo hapa wamefanya substitution ya vitu wanavyotoa kwa Mungu na utii wao kwa Mungu. Nisikilize kwa makini. Wanafikiri Mungu huwa anahongwa au anashawishiwa na aina ya sadaka. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Wanafikiri Mungu anakuwa entertained. Wachungaji ni watu watafurahia, watasema ubarikiwe. Ngoja nikwambie ukweli, usilaumu wachungaji. Sawa eh? Kwanza hawajui ndani ya moyo wako ulifanya nini, ni wanadamu. Wanaweza wakaona huyu amefanya jambo kubwa sana, lakini Mungu akikutazama anasema mimi sikutaka ufanye hivyo, nilitaka utii sauti yangu. Haleluya. Mungu anazungumza kwa kinywa cha nabii, anasema hivi, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa? Yaani Sauli alikuwa anajua kwamba eti Mungu akiona yale mang'ombe aliyonona atashangilia, atafurahia kwamba kajiongeza mtumishi wangu, kumbe ana akili, yuko rohoni mno, mpaka ameletea sadaka au nimempenda. Alifikiri Mungu atavutiwa na hivyo vitu. Kumbe Mungu anapenda moyo wa utii kwake. Kabla hujaleta sadaka zako, kabla hujaleta matoleo yako, hakikisha moyo wako umemtii Mungu kwanza. Unajua sababu mojawapo kwa nini watu wabarikiwi ni kwa sababu wanatoa bila kutii. Umeelewa eh? Wanatoa bila mioni, yani miaka mingine yote watu wa Mungu tumejitoa, huo ni ukweli, si ndio eh? Tumemtumikia Mungu kadri tulivyoweza, si ndio watu wa Mungu? Lakini nataka nikwambie mwaka huu ni mwaka wa kwenda extra mile. Haleluya. Ni mwaka wa kuenda mbali zaidi. Bwana asifiwe sana. Ni mwaka wa kwenda mbali zaidi. Sasa kiwango chako cha kujitoa, nikisema kujitoa manake ni kutoa kila ulichonacho pamoja na wewe mwenyewe. Kanuni ya kupata ni kupoteza. Mnaifahamu hiyo kanuni? Mnaifahamu hiyo kanuni? Kanuni ya kupata ni kufanya nini? Kwa kama nataka mwaka huu nisife na njaa, nataka mwaka huu niwe na chakula cha kutosha, lazima mahindi 10 nilionayo ndani nisiyapike makande, nikayapande. Umenielewa eh? Hayo mahindi 10, ni kweli sina chakula, ila natakiwa mahindi hayo 10 nikafanya nini? Nikayapande. Hiyo ndiyo kanuni ambayo Mungu ameiweka.
Tuna Wakristo wengi ambao wanampenda Yesu lakini wako nusunusu. Wanamtaka Yesu lakini wako nusunusu. Wanataka Yesu ajifunue kwao lakini wako nusunusu. Ni kama vile Yesu hajawatosheleza vya kutosha. Lakini ukifuatilia utagundua kwamba mioyo yao hawajaitoa, hawajasarenda kikamilifu kwa Yesu. Kwa kuna mahali Yesu anakitaka kuingilia, wanasema no, Yesu subiri kwanza, hii inaweza kufanya. Ngoja nikwambie, yale unayofikiri unaweza kufanya huwezi kufanya. Yaani Yesu akitaka kuingilia kuwafanyia hili, wanasema hapana, ili naweza. Ndio maana kuna aina ya mambo wameorodhesha, ili Mungu, ili mimi, ili atafanya mwenyewe, hii haina shida, hii atafanya Mungu. Hawajajitoa kikamilifu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ngojeni waambieni, watu wote ambao waliona matokeo kwenye maisha yao ni watu ambao walijitoa kikamilifu kwenye jambo wanaolifanya. Kama najua uko hapa kwa sababu umechagua kumtumikia Mungu, umechagua kumtegemea Mungu, si ndio watu wa Mungu eh? Umechagua. Unazo option nyingine, unayo mipango mingine, unao watu wengine ambao unafikiri wanaweza kukusaidia, lakini umetafakari, umegundua kwamba kwa kweli mimi namhitaji Mungu anisaidie. Sasa usifanye makosa ya kuwepo kwa Mungu na usijitoe kikamilifu. Usifanye makosa haya, kwa sababu unaweza ukawepo hapa na ukawa nusu, na kadri unavyokuwa nusu unazidi kumwacha Mungu anakuwa mbali na wewe. Bwana asifiwe sana. Amua kujitoa kikamilifu kwa Mungu, kwa sababu kuna mambo ya dunia ambayo yanaweza yakakufanya usimsogelee Mungu kamilifu. Kwa ili Mungu aweze kukusaidia, akutoe kwenye pingu, akutoe kwenye mambo yaliyokufunga, akutoe kwenye mambo yaliyokuzuia, lazima usarende kwake. Useme, Yesu, nimekuja kama nilivyo, mimi kama nilivyo, mimi na mambo yangu haya na haya na haya na haya, nimekuja kwako kama nilivyo kikamilifu kabisa, nisaidie. Tunapookoka tunatangazaga mambo haya. Jambo la kwanza tunatangaza Yesu kama mwokozi wa maisha yetu. Wangapi Yesu ni mwokozi wa maisha yao? Wanaiamini kazi ya Yesu msalabani kwamba alikufa akaokoa kwa ajili yao, si ndio? Jambo la pili tunatangaza Yesu ni Bwana, si ndio? Yesu ni nani? Sasa Yesu anakuokoa mara hii, ila Bwana anatakiwa aendelee. Umenielewa eh? Bwana ni jinsi unavyojiachilia kwake, kwa sababu Bwana jambo la kwanza anatakiwa kutawale. Umenielewa mtu wa Mungu? Akuongoze, akusimamie, sehemu ya kukosoa kukosoe na ukubali. Ndio maana kuwa Bwana. Tuna Wakristo wengi ambao Yesu ni kweli kabisa amewaokoa, ila Bwana umempa nusu kwenye maisha yao. Kuna mambo Yesu hajapewa nafasi ya kuyaingilia, na kama hujampa nafasi hawezi kuyaingilia, atakuacha ukaanguke, atakuacha ukaumie. Watu wa Mungu, Yesu alipotuokoa hakutuokoa na dhambi tu, sawa, ila ameyaokoa maisha yetu kwa ujumla na anataka kuyabadilisha yote. Umeelewa mtu wa Mungu? Umenielewa? Hajatuokoa tu kwamba tusitende dhambi, no, ametuokoa, anataka kuyabadilisha maisha yetu yote yawe na mtazamo mpya na sura mpya. Ila kadiri tunavyojitoa kwa Yesu ndivyo tunavyobadilika. Maana yake ni kwamba mabadiliko ni matokeo ya maisha yako ya kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Ndio maana kuna Wakristo wapo kanisani miaka 30 wako vile vile kama akaokoka jana. Usije ukasema huyu ana roho ya kudumaa. Sio roho ya kudumaa, yeye hajaamua kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Wewe kama umeokoka leo, amua hivi, mimi nitajitoa kwa Mungu kamilifu. Nakupa wiki tu, wewe sio mtu wa kawaida. Unajua ukuaji wa kiroho sio kama huu, lazima ipite duration miaka. Hii haihitaji miaka, inahitaji namna unavyojitoa tu.
Yes.
Haleluya. Haleluya. Kwani Paulo alikaa miaka mingapi mpaka akawa mtume? Alikutana na Yesu, akapigwa unga chini, akaenda kwa Anania, akamwona nini, akaanza kuhubiri Injili. Akakosea kosea, akamrekebisha, shughuli ikaendelea. Bwana asifiwe sana. Ni namna unavyojitoa kwa Yesu. Nataka nikwambie mchana wa leo, mwaka huu 2025, amua kwamba mimi nimefanya mchezo miaka mingi sana kwa Yesu. Nimefanya mchezo. Nataka nikuhakikishie wewe bado, wewe sio hivyo Mungu alivyokupa. Wewe hutaki kuwa hivyo. Wewe ni giant wa kiroho kwa ajili ya Mungu. Mimi nakwambia ukweli, sikutii moyo. Nakwambia ukweli, wewe hupasi kuwa hivyo.
Ila umejichukulia poa afu unaona kawaida tu. Hutaki kuwa hivyo. Bwana atusaidie sana. Ila mabadiliko yako, uwezo wako wa kwenda mbele, hatua unazotaka kupiga hazitatokea kama hujaamua kusarenda kwa Yesu. Kuna Wakristo wengi wanampenda Yesu ila hawajasarenda kikamilifu, hawajajitoa kikamilifu, hawajaachia Yesu afanye maamuzi kwenye maisha yao. Yesu anampenda na dhambi wanapenda, Yesu anampenda na fedha ya aibu wanapenda, Yesu anampenda na dunia wanaipenda. Maandiko yanasema waraka wa Yohana, mtu akiipenda dunia hawezi kumpenda Baba. Ndio hiyo equation imetengenezwa hivyo. Umeelewa? Huo ni mfumo. Ukiipenda dunia maana yake umejitoa kwa Mungu hapo hapo. Sasa mimi nampenda Mungu ila dunia naipenda pia. Haiwezekani. Moyo wako hujaumbwa kupenda vitu viwili. Sawa eh? Ndio maana maandiko yanasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako basi na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako. Je, unampenda Mungu kwa moyo wako wote? Angalia viwango vyako vya kujitoa. Maisha yako yamejaa excuse tu. Excuse ni nyingi, nyingi kuliko maneno unayofanya. Na unaamini kwamba kuna watu watafanya. Ngoja nikwambie, hakuna mtu akufanya zaidi yako, mtu wa Mungu. Wewe ni wa kipekee. Mungu amekuumba kwa namna ya kipekee na amekuokoa kwa namna ya kipekee. Yesu alikufa kwa ajili yetu sote, ila hakutuokoa wote kwa wakati mmoja. Aliokoa mtu mmoja mmoja kwa nafasi yake. Unaelewa eh? Hatujaokolewa kwamba fup ili kundi lote, anakuokoa kibinafsi. Ndio maana tukiita hapa kila mtu aanze kueleza Yesu alivyomuokoa hapa, tunamaliza kesho asubuhi hapa. Kila mtu ameokolewa kivyake. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hiyo Mungu anategemea kukuona wewe ni Mkristo unayejitoa kikamilifu kwa ajili ya Mungu, unayejitoa kikamilifu kwa ajili ya kazi ya Mungu, unayejitoa kikamilifu kumpenda Mungu, unayeyatoa maisha yako kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Ukisoma Agano la Kale utaona kina Daniel walivyoishi yale maisha. Kina Daniel wamepelekwa utumwani Babeli, walichukuliwa vijana wenye akili, wenye hekima fulani, wakawekwa pale. Mfalme akawawekea vitu fulani, akasema tena, mfalme alisema chakula anachokula yeye na vijana walishe kwa miaka 3, alafu alikuwa anawaandaa kwa ajili ya kazi fulani. Daniel akasema mimi, kila Shadraka, Meshaki na Abednego akasema mimi au vijana, sisi tunaomba utupe mtama na nini na maji. Yule aliyekuwa anatunza akasema, Bwana, hiyo kazi unanipa ni ngumu, mimi nimepewa kazi ya kuwatunza nyinyi. Mfalme utaniweka kwenye matata, utaniweka kwenye hali ngumu. Mfalme atanichukuliaje? Mimi nimepewa kazi ya kuwatunza. Akasema, Bwana, sisi tupe tule. Baada ya siku kadhaa uje utuangalie. Utakavyotuona fanya utakavyoona ni sawa. Unajua maana yake ni nini? Alikuwa anasema hivi, kwa maana nyingine ukituona tumekonda, ukitaka kutuua tuue, ukitaka kutufukuza mtufukuze, chochote unataka kutufanya mtufanye, ila tupe tu mtama. Maandiko yanasema hivi, alifanya vile ili asijinajisi kwa chakula cha mfalme. Bwana asifiwe. Baada ya siku kadhaa walipokuja kuangalia, maandiko yanasema walikuwa na afya nzuri kuliko wale wa mwanzo. Kuanzia siku ile akachukua yale machakula yote aliyokuwa amepewa, akaondoka nayo, akawa anawapa tu mtama na maji, wanakula. Bwana atusaidie sana. Amua kujitoa. Unajua watu walijitoa. Kina Shadraka, Meshaki na Abednego walisema hivi, mfalme, sisi tusiongee sana, hatuna cha kujibu katika hili. Tunachojua ni kwamba Mungu tunayemtumikia atatuokoa. Walikuwa wanaongea issue ya tanuru ya moto. Umeelewa? Maandiko yanasema moto ulichochewa mara 7 ya kawaida yake. Haiwezekani mfalme atangaza tangazo aabudiwe Mungu wake, sanamu yake iabudiwe, alafu nyinyi watumwa mnasema hamuabudu Mungu wangu mimi mfalme. Chochea moto. Akasema labda mna jambo lolote la kusema kabla mnaweza kuwa mmeamua kubadilika, tuseme chochote kabla tujatupa kwenye moto. Akasema mfalme, tunashukuru kwa nafasi uliyotupa, asante sana. Tuseme tu ni kwamba sisi hatuwezi kufanya unachotaka, Mungu tunayemtumikia atatuokoa. Hata asipotuokoa sisi hatutaiabudu sanamu yako. Tunashukuru Mheshimiwa mfalme. Maandiko yanasema ghadhabu ya mfalme ikawaka. Chukua haraka sana, tupa kwenye moto. Walitupwa hakutupwa? Nini kilitokea? Wewe unajua. Haleluya. Ghafla mfalme akatazama, akasema, tuliweka watu watatu humu, huyu wa nne ametoka wapi?
Unashangilia eh? Umeiona hii story? Wewe unachukulia kawaida tu. Ndio maisha ya kujitoa jinsi yalivyo. Usione ni kawaida. Kuna wakati hata mimi naweza nikakushangaa. Unaelewa eh? Kuna level ya kujitoa hata mimi naweza kusema mtumishi umejitoa. Yaani mpaka mimi mwenyewe nakushangaa. Unaelewa? Nakwambia kuna level ambazo utajitoa mpaka watu hata wa kanisani watakushangaa, lakini ndivyo inavyotakiwa ufanye kwa ajili ya Mungu. Haleluya. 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 Mfalme akasema tuliweka watu watatu, imekuwaje tumemuona huyu mtu wa nne? Huyu wa nne ni nani? Alipomtazama akasema ni kama mwana wa miungu fulani. Huyu sio kama hawa hivi. Yaani ni mtu lakini huyu sio kama hawa. Tena aliona sio kwamba wamejikunyata kwenye kaengo fulani, walikuwa wanatembea kwenye ule moto. Yaani ile kwamba moto umekuwa barafu fulani, wanatembea. Kama kulikuwa na tenzi wanaimba lango ndiye, sijui yani si imagine ilikuwaje siku ile. Haleluya, haleluya. Walijitoa kwa ajili ya Yesu, walikuwa tayari kufa kwa ajili ya Mungu. Wakasema sisi tunamjua Mungu aliyetutoa Misri, tunamjua. Hii sanamu yako mzee hapa haiwezekani. Kama tunakufa mtu uwe tu. Imeshindikana, imeshindikana. Ngoja nikwambie, tunakoelekea huko mbele itafika hiyo hatua. Unanielewa? Unanielewa? Unaelewa mtumishi wa Mungu? Hizi ni siku za mwisho, lazima uwe tayari kujitoa kwa ajili ya Mungu. Usipojitoa tutakuacha hapa kanisani unapiga makofi, tumeenda zetu mbinguni. Shauri yako. Watu wanafikiri wokovu ni wa mchezo. Wokovu kuna gharama ya kulipa, na gharama sio kujiokoa, ni kujitoa tu. Surrender kwa Yesu. Surrender kwa Yesu. Mchana leo nataka uamue maamuzi mapya kwamba mwaka jana nilifanya mchezo. Kuna watu wako hapa, Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yao, lakini wana michezo michezo, hawajawa serious na Mungu, wana michezo michezo fulani. Yaani ni kama wapo, ni kama wanakuja. Kuna siku wakisimama unawaona wako serious, baada ya wiki mbili unaona wamelala kabisa, wamechoka. Wanaamka tena wanalala tena wanachoka. Yaani hawako serious. Nataka mwaka huu uwe serious kiwango ambacho utakuwa non stop. Utaenda na utaenda tena mpaka utaenda tena. Haleluya, haleluya. Hawa watu walipotupwa mle, akatokea Yesu Kristo, akawa pamoja nao, akawa pamoja nao. Mfalme akashangaa, imekuwaje humu ndani kuna watu wanne? Akasema mtoeni, watoeni haraka. Akaanza kutemeka, watoeni. Wakawatoa, wametulia zao tu, wametulia zao tu. Maandiko yanasema hakuna unywele hata wa mtu mmoja uliopata moto, wala nguo zao, wala harufu ya moto haikuwapata. Kimsingi hawakuwemo kwenye tanuru, tuongee tu hivyo. Tuseme tu hivyo labda. Yaani ni kama hawakuwemo tu. Au ule moto ulizimwa. Sijui tuwekeje hapo. Ila nataka nikuoneshe namna ambavyo watu wanaojitoa kwa Mungu, Mungu anajitokeza kiwango ambacho haijawahi kutokea. Hali ulionayo, ngoja nikwambie, ni kwa sababu wewe umeamua kuwa wa kawaida. Ngoja niwaambie jambo ambalo mimi lilinisaidia sana. Namshukuru Mungu, nilipookoka tu nilianza kufanya huduma. Nilikuwa mjinga mjinga tu, hadi hujui vitu vingi kuhusu Mungu. Nilichokuwa najua ni kwamba Yesu ana nguvu, kwa sababu nilimuona mchungaji wangu anakemea mapepo. Nilichokuwa najua ni kwa jina la nani? La Yesu. Sijui vitu vingi. Kwa tukawa timu ya maombi, tunashughulika na mapepo ya kanisani. Nilikuwa form 1. Tunafunga masaa 20, tunafunga siku mbili. Yaani sijui vitu vingi, ila ninachojua ni kwamba Yesu anaweza. Haleluya. Tukaanza kufanya hivyo, ndivyo ambavyo nikaanza kujua, aha, kumbe ukisema tu nikae mpaka siku mchungaji ni point, wewe njoo kemee pepo, hakuna siku utapointiwa mzee. Hii kazi unaingia mwenyewe mzima mzima, limelipuka, kamata, kemea, linaondoka. Hakuna watu special kemea pepo. Sijui kama mchungaji ameweka watu special hapo kwamba jamani kuna watu special njooni nyinyi kemee, nyinyi wengine pumzika. Hakuna. Wewe ukiona mtu amezubazubaa na nguvu za giza, shika huko kwa nyumbani, washa moto. Ukiwasha moto ukawaka, siku ya kwanza unajua aha, kumbe wewe unawaka. Siku ya pili, siku ya tatu inakuwa ndio maisha yako. Hautakuwa wa kawaida. Hauwezi kupiga hatua kama hujaamua kufanya chochote kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Hauwezi kupiga hatua kama hujaamua, lazima uingie, unaingia miguu yote miwili kwamba nimekuja kwa Yesu mzima mzima, itakalokuwa na liwe, niko hapa kwa ajili ya Yesu. Unaongea kama kichaa hivi, uelewe hata cha kufanya. Alafu utashangaa vya kufanya vinaanza kupatikana. Vinaanza kupatikana.
Unaanza kukua, unaanza kukua. Mungu anaanza kukutumia, anaanza kukutumia. Kuna wakati unafika level 4 unakuwa standard. Unatembea na nguvu za Mungu. Unatembea na nguvu za Mungu. Paulo anasema hivi, hatujafika. Hapa hatujafika watumishi wa Mungu. Hatujafika PHM Mtwivila, hatujafika. Kuna vitu Mungu anataka kufanya kwenye hili kanisa, anataka kufanya kwenye maisha yako binafsi, anataka kufanya kwenye huduma yako mwaka huu kama utajitoa kikamilifu. Mwaka huu tujitoe watu wa Mungu. Tuwe kama, mnajua siafu, mnajua wale mchwa wanaposhambulia, hawana cha kupoteza. Eti askari yuko wapi kashambulia adui, wote wanashambulia hapo, shambulia shambulia, hata kama watakufa ila wanashambulia. Mwaka huu kila mtu ainuke na kuanza kushambulia. Shambulia ukiwa nyumbani kwako usiku, rapa shaka. Unaamka usiku unashambulia, unashambulia, nena kwa lugha, nena kwa lugha unashambulia. Ukifika hapo unashambulia, kule kazini unashambulia, shambulia. Nilipokuwa form 2, form 1, nikaenda kanisa, nenda shule asubuhi, nena kwa lugha asubuhi, rapa shaka. Nikaona kama muda hautoshi. Sitaki mtu atembee na mimi njiani. Sitaki. Naenda mwenyewe shule, karabashaka darabakuria basaka. Nikitoka saa 7 ile, yani sihitaji mtu atembee na mimi. Nataka nanichelewesha, naongea naye nini? Sina cha kuongea, nataka Mungu wangu tu ajifunue. Nilikuwa kama mjinga hivi, lakini Mungu alikuwa anawekeza vitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nimemuona Mungu akifungua mlango baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Na mwaka huu tunamwamini Mungu atafanya vitu vikubwa hapa. Nataka ubadilike kuanzia leo. Ujitoe kabisa kabisa. Acha kujihurumia. Umejihurumia sana we mama, sana. Uongo kweli? Uongo kweli? Umejihurumia sana. Oh, mimi natumba na umaga tumba nini nasema kizunguzungu. Wewe kizunguzungu wapi? Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa akiumwa, akisikia hali ya kuumwa tu, anachukua jagi la maji lita 1 na kunywa, anaingia kanisani. Usiku kucha rapa shaka. Hakuna ugonjwa unaweza kukaa humu ndani. Asubuhi akiamka mzima. Huwezi kusikia amelazwa au ameumwa. Una entertain tu vipepo vya magonjwa hivyo. Amua. Nikisema wewe mtumishi jamaa, mbona magumu wewe unajua magonjwa? Wewe magonjwa tunayajua. Tunayajua, hayawezi kukaa. Mimi nilishasema humu kwangu haiwezi kukaa ugonjwa hapa. Eti mimi nikalala eti. Mtumishi, naumwa, mimi naumwa kichwa mtumishi. Ah, wewe haiwezekani. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Amua mwaka huu. Haleluya. Amua wewe mama kule nyumbani kwako. Hivi unafikiri wewe nani atakusaidia kwenye ndoa yako? Nani atakusaidia kwa watoto wako? Wewe kijana binti, nani atakusaidia kwenye masomo yako? Kwenye biashara yako wenzako wanaroga, wewe nani atakusaidia? Mama anasema mafuta. Utamwaga mafuta mpaka utakunywa, lakini wapi? Amua kuwa ni mtu fulani hivi ambalo likisimama ulimwengu unajua kwa mtu amesimama. Amua kujitoa. Haleluya. Watu hao kina Daniel walinifurahisha sana. Wakasema sisi mzee mfalme ni kama unachelewesha, hebu washa moto, sisi tumechoka kukaa hapa, fanya haraka, kwa sababu tunajua Mungu ninayemtumikia atatuokoa. Ikitokea ametulia, we don't care. Kufa tutakufa tu. Kitu gani kufa bwana? Walikufa wakufa? Daniel kwenye tundu la simba ilikuwaje? Daniel wakasema wale unajua ile ilikuwa ni kesi Walikuwa wanatafuta Daniel, aitafuta itafuta, ikafika wakati wakasema asionekane mtu yote anaomba kwa Mungu mwingine. Daniel akasema okay, sawa, nashukuru. Akafika nyumbani kwake akafungua milango na madirisha kuelekea Yerusalemu, akaanza kuomba rapa shakataraba. Hakuwa anajifungia chumbani, baba katika jina la Yesu. Anaomba maombi ya kimoyomoyo. Hakuwa maombi ya kimoyomoyo yale. Akanena kwa lugha pale ndani, akatembea tembea, akaomba akaomba, wakamsikia. Wakasema mfalme huyo hapa, tumemkamata. Abishi. Akasema sijabisha, nilikuwa naomba kweli jamani. Jana usiku nimekesha usiku kucha naomba. Mnasemaje? Tena kwa tundu la simba, sawa. Walivyomchukua wakamtupa kwenye tundu la nini? Nini kilitokea? Simba wakawa wameshiba, wanamwangalia tu. Wamefungwa, hawezi kufanya chochote. Wapo tu, yani simba wamekuwa kama nyau tu, wapo hapo, hawana chochote cha kufanya. Mfalme usiku hajalala anawaza. Na unajua mfalme alipomtazama Danieli kwa mara ya kwanza alimuona huyu jamaa na kitu. Ila kwa sababu ya sheria iliyowekwa ilibidi tuwatupe kwenye nini? Kwenye tundu la simba. Asubuhi na mapema mfalme kaja, Danieli ameliwa hajaliwa. Kachungulia amekuta chuma kimekaa pale pembeni. Kinasoma kitabu cha Mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Akasema Danieli, hebu toka nje. Akasema mtoeni.
Huyu mtu ukimwacha humu ndani ataua simba wetu, simba watakufa bure. Toeni chuma hiki. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie 2025, amua kujitoa kwa Mungu. Ngoja nikwambie kinachokuchelewesha wewe, unapiga mahesabu sana. Una akili nyingi, unapiga mahesabu ikiwa hivi itakuwaje? Kwa mfano ni hivi ni acha hayo mambo unaichelewesha. Acha mahesabu hayo. Acha hayo mahesabu. Ukipata watu waliochanganyikiwa kwa ajili ya Yesu, hapa hapatoshi. Hapa hapatoshi. Hapa hapatoshi. Nataka mwaka huu uchanganyikiwe. Haleluya. Kwa ajili ya Yesu, kwamba mimi nimeamua kuwa mjumbe wa Kristo. Mimi nimeamua kuwa wakili wa siri za Mungu. Liwalo na liwe, nitasimama kama wakili wa siri za Mungu. Nitasimama kama balozi wa mbinguni hapa duniani, watu wamjue Yesu. Liwalo na liwe. Tukiongea hapa afu kurudi nyumbani ukaendelea kuwa kawaida, utakuwa umekuja kwenye cheka tu, utakuwa umecheka tu na umerudi nyumbani. Nataka utoke hapa ukawashe moto nyumbani. Nakwambia ukweli, mimi naongea hapa ni kama nachekesha. Kuna tuongee tu ukweli. Wewe binti, unafikiri utaolewa kirahisi kama hujaamua kutafuta Mungu? Tukwambie ukweli. Haya. Si ni ukweli jamani? Lazima mtafute Mungu kiwango ambacho akuletee mtu. Si kama mnanielewa. Mnanielewa jamani? Wadada mnanielewa? Haya, wewe sema amen afu endelea kushangaa. Lazima uamue kumtafuta Mungu. Mwaka huu amua kumtafuta Mungu. Uwe na maombi yasiyokoma. Hata kama hujafunga usiku, usilale usiku wote kama mgonjwa, amua kwamba mimi nitaomba, mimi nitasoma neno, mimi nitatafakari, nitaleta watu kwa Yesu, nitahubiri Injili. Amua kujifanya na maisha fulani hivi ya tofauti na ulivyozoea. Utamwona Mungu anajifunua kwenye maisha yako. Nimekwambia mwaka huu ni kuamua kujitoa kikamilifu. Ukijitoa kikamilifu, automatically unajitenga na watu wengine. Kuna marafiki wengi unao ni kwa sababu wanafanya vitu kwa sababu na wewe unafanya vitu vile vile. Amua kuwasha moto, utaona wanaondoka wenyewe. Umeelewa? Mnapiga tu story usiku kucha, mnachati, mnapiga umbea, hujawasha moto. Washa moto, hawezi kukaa hapo. Kuna dhambi zimekukalia, kuna vifungo vimekushikilia vinakurudisha nyuma, ni kwa sababu unaishi maisha ya kawaida. Haleluya, haleluya. Kuna milango ya ngoja niwaambie, kuna vitu unavitaka wewe haviji kwako mpaka siku utakapojitoa kwa ajili ya Mungu. Sawa eh? Vitu vinavyokuhusu maisha yako, unataka kazi, unataka si nini, unataka biashara, haitakuja. Utapewa mtaji, utafilisika, utaisha tena mpaka siku utakapojitoa kwa ajili ya Mungu. Mungu anajua hivi, huyu jamaa nikimpa mtaji leo kanisani hatakuja milele. Ili aendelee kuja kanisani, bora aendelee kuwa maskini. Hivi unanielewa? Ni ukweli watu wa Mungu nawaambieni, kuna watu leo hapa Mungu akiwainua wanamwacha Yesu. Yesu hawezi kukubali akupoteze kwa sababu ya hela. Bora ukose hela ila ukupate. Sasa ili Mungu akupe vitu vyote, hakikisha kwamba kwanza anakukamata vilivyo. Sawa eh? Anakushika. Yesu akikushika akakubana kabisa ukatulia, anakupa vitu vyake. Na wala hata vikusumbui. Si umeelewa? Ndio maana kanuni mojawapo ya kuinuliwa lazima ushushwe wapi? Lazima ushushwe wapi? Anakushusha chini kiwango ambacho hakuna chochote kitakachokuwa na maana kwenye maisha yako. Alafu akikupa vinakuwa vinaendelea kuwa na kutokuwa na maana. You don't care. Yaani kuwa na hela kutokuwa na sawa. Umeelewa? Kuwa na gari kutoka gari sawa. Kuwa na nyumba kutoka nyumba. Yaani sio kwamba usitafute, ila havikuyumbisha, havipunguzi upendo wako kwa Yesu. Utaendelea kumpenda Yesu. Umelala na njaa? Sawa. Nimekula, nimepata. Si kama unanielewa mtu wa Mungu. Lazima ushuke chini sana. Jambo la kwanza litakalotokea utakapojitoa ni kama watu wote watakukataa. Nisikilize, ni kama watu wote watakukataa. Sawa eh? Ni kama mambo yataanza kuharibika, ila yanapoharibika ndivyo yanapojitengeneza. Ushakuona mbegu inavyoota? Inaozaga kwanza. Umeelewa? Huwa inaoza, inaoza. Siku kifukua limeoza, inanuka kabisa. Ipe siku 3, 4, 5 utashangaa kinatokea kidude fulani hivi cha kijani kinachomoza. Imekufa, iko hai. Ndivyo ilivyo. Utaanza kama mtu uliyetoka, Utaanza kama mtu unayeshindwa shindwa. Unaomba sio kwa tumbo linauma, Mungu wangu. Imeanza wewe sema tumbo, sikiliza. Hii issue mwaka huu ni ngumu. Wewe tumbo huna pa kunipeleka. Huu mwaka nataka nitoboe. Sikiliza. Utakula nitakapoamua mimi. Sawa eh? Utakula nitakapoamua. Usiniletee shida mimi. Mimi nataka nimuone Mungu. Mama yangu kipindi fulani aliumwa appendix. Sawa eh? Aliumwa nini? Wakati mimi nasoma chuo, akaenda kufanya operation. Hakuwa na fedha, itokea tokea tu, Mungu akamsaidia. Akaambiwa, mama, kwa hali yako usifunge, itakuletea shida. Mama akasema, Mungu wangu, usifunge. Akasema hivi, kwa kweli daktari, naomba tu nikwambie ukweli. Mimi mwenzako siwezi kuishi bila kufanya nini? Kufunga. Kwa kama tutakufa basi, ila tutafanya nini? Tutafunga. Mpaka leo ni kufunga moto mdundo, hakuna cha appendix wala nini. Wewe si unajihurumia, eti oh mimi unajihurumia. Acha huo ni mimi nasemaga ni utoto, acha kujihurumia. Unajidekeza dekeza. Unafikiri Mungu anahurumia watu wanaona ulialia. Mungu ngoja niwahi kusema hapa, Mungu hakujibu maombi kwa sababu unajihurumisha. Mungu niangalie baba, mimi naumia. Huo ni ukweli, unaelewa mtumishi wa Mungu eh? Mungu mimi maisha yangu magumu, Mungu nihurumie. Unatakiwa uinuke useme sasa imetosha. Rapashaka imetosha. Usitie huruma kijinga kijinga. Amua kusimama kama ni binti fulani hivi. Yaani mkaka akiongea anasema huyu dada hapana, mimi hapana, anajiondokea. Wanakucheza cheza kwa sababu unaona wewe bei rahisi. Kusogelea tu. Kaka, acha ujinga dada, acha ujinga. Nataka nikwambie mwaka huu tuamue watu wa Mungu hapa. Mungu ajifunue kwenye maisha yetu. Kuna vitu kwenye maisha yako utashangaa wewe. Si unanielewa mtu wa Mungu? Acha kujitilisha huruma. Shetani hahurumii watu wanaolialia. Kwamba huyu jamani mapepo akisema jamani huyu tumwache, anatia huruma, tumwache. Wanafanyaga hivyo? Wananyonga tu. Alafu wewe unakaa tunatia huruma. Ha? Si kama unanielewa? Ngoja nikwambie, siku moja mdogo wangu mmoja alikuwa anaumwa. Baba alikuwa amesafiri, anaumwa sana usiku. Mimi nilikuwa niko sura 7, sura 6 ile, mama akamchukua usiku saa 7. Akasema baki nyumbani hapa na wadogo zako. Mimi nampeleka mtoto hospitali. Kabla hajampeleka akashika akasema, kwa jina la Yesu, roho ya mauti juu ya mwanangu hauna nafasi, huyu mtoto hatakufa. Ungekuwa ungesema Mungu, mwanangu anakufa, au tumpigie baba amesafiri. Sasa baba amesafiri huko Mbeya, wewe unapiga simu anafanyeje? Si kama nielewa. Mimi haya mambo nimeyaona mama yangu akiyafanya kwa macho yangu, ndio maana nawaambieni hapa. Siku moja mama yangu alinisimulia. Yes, nakumbuka nilikuwa na miaka 5. Baba amesafiri. Tulikuwa na kasi moja Morogoro milimani, kuna wachawi sana. Yaani kila nyumba kuna mchawi. Ni wachawi kila kona. Mnapajua kule milimani kule wapi kule? Matombo. Uko. Siku kule kuna wachawi, yani ni wengi. Sasa siku hiyo tumelala hivi usiku. Nikashangaa mama ameamka. Akaja akatuangalia. Akasema mpo? Tupo mama. Akasema hivi, wanangu. Akaniambia mwanangu, mimi nilikuwa mkubwa ndo naelewa. Akamwambia tulia hapo hapo. Vita imeanza. Akaniambia vita imefanya nini? Imeanza. Mimi sielewi chochote. Akaniambia vita imeanza. Kumbe wachawi walikuja nje. Akawa nasikia sauti kwa masikio haya, sio ndotoni. Sauti ya ndege, yani ndege inanguruma, inakuja. Yaani kali na sauti inazidi kuongezeka inapokaribia kwenye nyumba ile. Ikafika hapa nyumbani ikaongezeka. Yaani nakwambia atmosphere ilibadilika nyumba nzima, ni kama unaelewa, kuna maeneo ukifika unaona eh? Yeah, sense kila kitu kikaona hapa sio penyewe. Akachungulia hivi dirishani uwanjani akaona lidude kubwa jeusi.
Hata lile ni nini? Lipo tu uwanjani jeusi, afu kuna kambwa kanazunguka zunguka. Kanalialia kambwa kale. Afungua hivi pazia kidogo. Karudishia. Anasema aha. Anasemaga hivi, shetani nimekutambua. Anasemaga hiyo kauli yake mpaka leo. Shetani nimekutambua. Unajua haya mambo hayakuwa kwenye ulimwengu wa roho, yalikuwa mwilini kabisa. Unajua akasema usiku nimepambana, unajua kuna wale mambo kwamba usiku nimepambana sana, kumbe kwenye ulimwengu wa roho. Hii ilikuwa ni live hivi. Ilikuwa ni live. Uliwashwa moto pale ndani. Haleluya. Nasema hivi, kama yule mama angekuwa mzembe, mimi ningekuwa nimekufa. Kuna pindi mzee aliumwa mpaka mama akasema huyu mzee anakufa hapa. Lakini mama akata, alimshika baba, aliomba pale ndani kama amechanganyikiwa. Mzee aliomba. Vita ilikuwa ni kali kwa sababu ndo kanisa la kiroho lipo kule. Wote ni wapagani tupu. Moto ni mkali, leo baba, kesho mama, kesho mtoto, kesho nani. Yaani ni vita juu ya vita. Lakini alisimama yule mama alikuwa nikikumbuka hamna kitu hakiwezekana watu wa Mungu. Hamna kitu hakiwezekani watu wa Mungu. Nataka wewe mama uwashike watu wangu wa roho. Unawaambia wewe unawaacha tu wanalala, lakini wewe kuchumbani kwako rapa shaka. Huyu mwanangu sijazaa aende jehanamu. Mamangu alisha kuniambia hivi, alisha kutuambia nyumbani pale. Nyinyi hapa hamna mtu aenda jehanamu hata huyu mmoja. Haendi mtu jehanamu. Ni roho za amini haendi jehanamu. Alisema. Hakuna mtu mwenye akili mbovu hata huyu. Ole wako. Utakula fimbo na utaenda na utarudi kwenye mstari. Hazikuwa fimbo tu watu wa Mungu. Yule mama alikuwa anaomba. Umenielewa eh? Hakuacha eti shetani basi tutafanyaje sasa? Shetani anatesa basi ndio hivyo majaribu yetu si watumishi. Hakuna cha majaribu yetu watumishi. Haleluya. Usipalilie majaribu shetani atakuonea. Usipalilie uonevu wa shetani atakutesa. Amua kukasirika usema hapana, mwanangu hawezi kufa. Hapana, mwanangu hawezi kuvuta bangi, hawezi kuwa mlevi, hawezi. Unajiambia na unamwambia wewe mwanangu, wewe huwezi kuvuta bangi. Umesikia? Huwezi kuwa mjinga wewe. Unamwona shule mwanao anakuwa zero tu kila siku anafeli, unasema tu basi bwana, haki za babake. Unaona sasa? Watumishi wa Mungu ni kama nakuchekesha, ila hizo kauli ni kauli fulani za kupalilia tatizo liendelee. Umekubali. Hakuna cha haki za babake. Huyu babake ni babake na huyu ni mwanangu. Hapa huyu atakuwa na akili tu huyu. Haya mambo ni ya ulimwengu wa roho, yanafanywa na watu walioamua. Mwaka huu amua kujitoa, amua kumtafuta Mungu, amua kufunga na kuomba, amua kusoma Biblia kama kichaa. Hii Biblia ipitie kuliko unavyowahi kuipitia siku zote. Soma hata kama uelewi wewe soma. Acha kujitilisha huruma watu wa Mungu. Ulimwengu wa roho una matokeo. Haleluya. Sijawahi kuona mtu amefunga na kuomba akatoka kapa. Anayefunga akitoka kuna jambo linakuwa limeongezeka. Huwezi kuingia. Ah, my God. Waswahili walisema hivi, jembe alimtupi nini? Jembe alimtupi nani? Wewe nenda kaombe. Maombi yaje kuomba in vain bwana. Hayawezi. Yaani uombe toke hivi haiwezekani bwana. Acha mambo yako. Wewe kama umedanga, achana na hizo swaga za ajabu ajabu. Amua kumtafuta Mungu mwaka huu kwamba mimi mama fulani, mimi baba fulani, familia yangu nitaiombea, itampenda Yesu, itamwishia Mungu. Usipofanya hivyo utaenda mbinguni, watoto wako utawakuta. Utajisikiaje? Utajisikiaje? Mwenda anasema hata mbinguni itakuwa changamoto kwa sababu watakuumiza duniani hapo. Fuatilia watoto wako. Umebahatika umefika kule, mtoto wako huoni, yuko motoni. Utaendelea kusema Yesu ni Bwana, mtoto wako yuko wapi? Siku ile mwanangu amezaliwa, yule mama alivyokuja, alimletea Biblia. Biblia ile alipewa na babu yake, babangu mimi. Unaweza ukaona kitu cha kijinga, si ndio? Babangu mimi huwa anauza Biblia. Kwa Biblia 35,000 akasema mpelekee mjukuu wangu mwinjilisti. Hata leo akinipigia simu anasema huyo mama mchungaji mwinjilisti anaendeleaje?
Wewe umeshakaza mwanangu daktari, unakazia kuita daktari tu. Sio daktari tu. Ni kweli atakawe daktari, lakini pandikiza jambo la kiroho pale ndani. Akiwa daktari afu muuni inasaidia nini? Haleluya. Haleluya. Na mimi nimebeba hivyo kwamba aha, kumbe mamangu alikutuambia hivi kabla hajaolewa alikuwa anatuombea watoto nitakaozaa, kwa sababu unajua kwamba Mungu atampa watoto nitakaozaa, asiwepo hata mmoja muhuni muhuni. Tulijifanya kama wahuni, la baadaye ikatutenga tu, hii ukacheni ujinga nyinyi. Kuna mtu alishagaomba vya kutosha. Haleluya, watu wa Mungu. Wangapi wamenielewa mchana wa leo? Wangapi wamenielewa? Acha uvivu, acha kule uzembe uzembe. Asubuhi tumeomba hapa, kuna mambo yanakuchelewesha. Jambo la kwanza, uzembe, uvivu na ukawaida. Inakufanya kwamba umenyondea nyondea tu, eti mimi naumwaga kichwa kila mwezi wa pili na umeentertain. Eti mimi sisi kwetu huwa tunaumwaga mkifika muda fulani migongo waga inauma. Kwenu mwezi ukizama huwa tunasikiaga hapa panafanya nini? Wewe acha hayo mambo. Sema mimi nimeokolewa. Maandiko yanasema Kolosai 1:13, alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Mimi ni mali ya Kristo. Mwili huu ni kwa ajili ya Kristo. Hakuna pepo, ugonjwa wala chochote kitakaa hapa ndani. Kwa jina la Yesu, amen. Unaondoka. Eti watu kwenye biashara wanalia na wewe unalia. Sisi tumerogwa hapa, wametuwekea chuma uleta tuoni hela. Na wewe umo momo. Tufanyaje jamani? Tutafute mganga na unachanga. Yaani takiwa wewe uwe duka lako liwe la demo. Yaani wanashangaa walalamika, wewe vitu vinaenda tu namna hii. Kuna kamama kamoja kanaomba tu usiku kikiwa nyumbani kwake, rapa shakata rabakuya. Kuna baba mmoja akiamka usiku anaomba, anaomba, anaomba. Nataka mwaka huu watu wa Mungu hapa tubadilike. Acha kujihurumia, acha kujihurumia, acha kujihurumia, acha kujihurumia. Maombi yanalipa, kujitoa kunalipa, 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 kunalipa watu wa Mungu. Sijawahi kujitoa kwa jambo lolote kwa ajili ya Mungu, Mungu akaniacha. Umenielewa? Mimi siku Mungu ananipa kazi nilikuwa hapa kanisani. Nilikuwa naongoza maombi. Mtu kaza maombi ya siku 5. Mimi nayakumbuka tulikuwa na wile hapo. Nilikuwa naongoza maombi hivi natembea naomba raba baba baba. Mungu akaniambia kwa masikio haya, akaniambia nimekupa kazi. Unaelewa? Kwa masikio haya. Mimi hakuniambia kazi natoka wapi wala mimi hata. Wiki hiyo tulikuwa tumeshinda hapa na wile tunaenda kushuhudia huko polini. Nilikuwa sina kazi, nikasema mimi sina kazi kulala nyumbani. Zangu mimi tukaenda tunazunguka huko tunashuhudia, tunaenda wapi? Siku nzima tunakujaga hapa, tupo kama hatuna kazi. Unaona kama majinga majinga tu hana kazi hapo tu. Sawa. Ndio hivyo ilivyotokea. Pale Mungu akasema nimekupa kazi. Kesho saa 2 asubuhi nikapigiwa simu. Kazi hii hapa. Sasa jamani, jamani. Mimi ashumu wiki hiyo ningekuwa zangu nyumbani nimekaa tu nalalamika, Mungu mimi sina kazi. Mungu mimi sina kazi, nifanyeje sasa? Mungu nihurumie. Amua. Haleluya watu wa Mungu. Amua. Bwana Yesu sifiwe. Maandiko yanasema Ibrania 11:24 hivi, Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Ibrania 11:24 inasema hivyo. Si unajua story ya Musa? Alizaliwa akatupwa pale. Kwa amekuwa akijiona kama mtoto wa nyumba ya Farao, si ndio? Anakula raha zote. Alipokuwa tukasema hapo kwa Farao kuna raha nyingi, kuna raha nyingi, ila Hebu tupasome hapo vizuri. Ni kama sikupi vitu ninavyotakiwa nikupe hapo. Haleluya. Tunamalizia alafu nataka tuombe leo. Bwana asifiwe sana. Leo utangaze mwaka wa kubadilika kwenye maisha yako. 11:24 nasema hivi, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Unaona, alipokuwa tu. Yaani kwa maana nyingine alipojitambua kama ambavyo umejitambua wewe leo. Akasema wewe huu ujinga siwezi kuentertain. Yaani mimi naendelea kujifanya mwana wa binti Farao hapa wakati sio. Ndugu zangu wanateseka, najifurahisha kwenye dhambi. Hapana, akakataa.
Wangapi wanataka kukataa leo kila hali ambayo iliwafanya Wakristo wa kawaida? Tuko pamoja watu wa Mungu? Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako mahali ulipo. Shara.